Kwa hiyo jitihada hizo, lengo ni kwamba ikiwezekana, ziko changamoto moja, mbili, tatu ambazo walioko kule bado wanazifanyia kazi, lakini wakiweza, ina maana kwamba jitihada ni kwamba mwili wa marehemu urejeshwe hapa siku ya Ijumaa. Hizo ndizo jitihada zinazofanyika. Zikifanikiwa basi tutazithibitisha. Basi endapo mwili utafika hapa siku ya Ijumaa, ina maana kwamba taratibu za kuaga mwili zitafanyika siku ya Jumamosi. Hiyo ni kama tutafanikiwa mwili ukawa umerejeshwa siku ya Ijumaa. Na Jumapili basi itakuwa ni safari ya kutoka hapa kuelekea Bukoba. Ni uamuzi wa familia ya Profesa Gervas Mtaaba na ukoo mzima kwamba ndugu yetu Ruge atazikwa Kiziru Bukoba siku ya Jumatatu. Hiyo ndio ratiba ya awali ambayo tunategemea kwamba tutaifuata ili tuweze kufanikisha safari ya kumsindikiza mpendwa wetu marehemu Ruge Mutahaba. Baada ya kuwa nimezungumzia suala la utaratibu mzima tutakaofuata hadi kumpumzisha mpendwa wetu Ruge, basi nirudi kwenu kuweka rai na kukumbusha kwamba tumeshiriki kwa kiwango kikubwa katika kumuuguza mpendwa wetu Ruge. Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, amemuita mpendwa wetu Ruge. Kwa hiyo wingi wetu wa kuwepo hapa unadhihirisha kwamba kweli basi tulimpenda Ruge na tuko naye na bado tuko na familia. Kwa hiyo basi tujisikie na kwamba bado tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunamsindikiza kwenye nyumba yake atakapopumzika. Kwa hiyo napenda kuweka rai kwa niaba ya kamati na familia katika ujumla wake kwamba basi tusiusahau ule utamaduni wetu wa kawaida ambapo huwa kuna vitabu vya rambirambi. Tuweke rambirambi zetu. Tunafahamu gharama kubwa ambazo kwamba zimepitiwa katika kufanikisha katika jitihada za kuokoa maisha ya mpendwa wetu Ruge. Lakini pamoja na hayo, hili limetokea, basi na wenyewe ni jukumu ambalo lazima tulibebe kwa ukamilifu. Hivyo kila mmoja wetu kwa wingi wetu tulivyo, basi tujue kwamba wote tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunafanikisha mipango ya kumpumzisha, kumsindikiza na kumpumzisha ndugu yetu Ruge. Hilo ndio jambo kubwa. Kwa hiyo Kenny Mtaaba kama ambavyo amekuwa akihusika katika kuratibu na kupokea ile michango ya kufanikisha kuokoa maisha ya mpendwa wetu Ruge, naye leo pia tutamuomba au tumeendelea kumuomba kwamba basi hata hapa awe ndiye kinara, atachagua wenzake ambao wataweza kumsaidia katika kuratibu hiyo au makusanyo ya hizo rambirambi. Ni utaratibu wetu wa kawaida, ni utaratibu ambao tumeuzoea. Kwa hiyo tafadhali ninaomba na hapa tuzingatie na tutekeleze hivyo hivyo ili tuweze kufanikisha yale mapenzi yetu kwa mpendwa wetu Ruge, kwamba tulimpenda akiwa hai, basi tuendelee kuonyesha kumpenda hata katika hali yake ya mauti, ili tuweze kumpa heshima anayostahili kuweza kumsindikiza. Kwa hayo machache.